Makosa haya matano mwanamke akiyafanya kwenye ndoa au ndani ya ndoa ni ngumu sana mwanaume kuweza kumsamehe. Yaani kwa kawaida anakuwa amejipa talaka yeye mwenyewe moja kwa moja. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna makosa matano ambayo mwanamke akiyafanya kwenye ndoa mwanaume hawezi kumsamehe. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kulifahamu hilo. Kosa la kwanza kabisa ni kosa la mwanamke kufumaniwa akifanya mapenzi na mwanaume ndani ya nyumba ya mwanaume au ndani ya nyumba ya wote kwa pamoja. Hili ni mojawapo ya kosa ambalo mwanaume hawezi kumsamehe mwanamke, na kama atamsamehe basi ni wale wanaume ambao wamechagua maisha ya kuishi na msongo wa mawazo. Na pia kosa la pili ni kosa la mwanamke kuzaa nje ya ndoa. Hili ni mojawapo ya kosa kubwa sana ambalo mwanaume hawezi kumsamehe mwanamke. Kama mwanaume atatokea kumsamehe, basi ni wale wanaume ambao wameamua kuchagua maisha ya msongo wa mawazo. Na pia kosa la tatu ni kosa la mwanamke kujaribu kumwekea sumu mwanaume. Hili ni mojawapo ya kosa ambalo mwanaume hawezi kumsamehe mwanamke. Japokuwa pia wanaume wachache wapo ambao wanaweza kusamehe, lakini wale wanaume ambao wamechagua maisha ya msongo wa mawazo. Na pia kosa la nne ni kosa la mwanamke kuonesha roho mbaya ya waziwazi, haijalishi kwa ndugu wa mwanaume, haijalishi kwa marafiki wa mwanaume, haijalishi kwa wapita njia. Hili ni mojawapo ya kosa ambalo linadhihirisha wazi kwamba mwanamke sio mtu, yani sio binadamu au ni katili. Kwa hiyo ni mojawapo ya kosa ambalo ni ngumu sana mwanaume kuweza kumsamehe. Au ni ngumu, yani ni ngumu sana kuona mwanaume anaenda upande wa mwanamke ambaye ni mbaya, alafu akawachukia ndugu, akawachukia marafiki zake, ni ngumu sana. Japokuwa wapo, lakini wale wanaume ambao wamechagua maisha ya msongo wa mawazo. Na pia kosa lingine ni kosa la kufumaniwa mara kwa mara na mwanaume yule yule, aidha kwa message ama kufumaniwa akifanya mapenzi. Wapo wanaume ambao wanaweza kusamehe, lakini kosa la kujirudia mara kwa mara la kufumania huyo huyo mwanaume ni mojawapo ya kosa ambalo mwanaume hawezi kulisamehe. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya makosa matano kama mwanamke yupo katika ndoa akiyafanya, mwanaume huwa ni ngumu sana kuweza kusamehe, na kama wapo wanaosamehe wao wanaume, basi ni vizuri zaidi kujua kwamba ni wanaume ambao wamechagua maisha ya msongo wa mawazo, yani maisha ya kuteseka kwa mawazo, kwa sababu kuna makosa ambayo yanamfanya mtu ajisikie vibaya, ajihisi jamii inamchukuliaje, ajihisi kwamba amekuja kuteseka. Kwa hiyo usishangae kuona wanaume ambao wanasamea haya makosa, unasikia wamejiua au unasikia amepata ajali kwa sababu ya msongo wa mawazo. Lakini kama umeamua kuchagua maisha ya kuishi kwa furaha, haya makosa huwezi kumsamehe mwanamke, kwa sababu ni makosa ambayo kama utasamehe basi yatakutesa katika moyo wako. Kwa hiyo ni makosa ambayo ni ngumu sana kwa mwanaume yoyote ambaye amechagua maisha ya kuwa na furaha akaweza kumsamehe huyo mwanamke kwa kufanya haya makosa. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 7287 36. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Na